Ni vilio na simanzi vikiwa vimetawala katika kijiji cha Kariwa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, nyumbani kwa wazazi wa aliyekuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea mkoani Mwanza Anthony Chuwa, aliyekuwa miongoni mwa watu 14 waliofariki dunia kwa ajali ya gari Januari 11 mwaka huu huko mkoani Simiyu. Akiongoza ibada maalum ya kumwombea marehemu Anthony Chuwa, paroko msaidizi wa parokia ya Maonano Mawera Padri Amos Kibona amekariri maneno yanayoitafakarisha jamii kuenenda katika matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Ndugu zanguni, leo wamekufa hao wenzetu 14, hatujui kesho, si ajabu tukawa sisi. Hatujui siku wala saa ya kufa kwetu, sio? Lakini ninachotaka kusema, maisha yetu tunasafiri kwenye hatari ya kifo. Daima tumkumbuke Mungu tunaposafiri, tusali.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria mazishi hayo wametumia fursa hiyo kuionya jamii kuachana na matendo yanayohatarisha maisha ya watu.
Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa Tanzania. Kuendesha gari ni taaluma. Viko vyuo vinavyofundisha namna ya kuendesha gari. Ukienda utafundishwa namna ya kutunza gari, namna ya kuendesha, lakini namna ya kutumika ukiwa barabarani.
Marehemu Anthony Chuwa aliyekuwa miongoni mwa wanahabari watano waliopoteza maisha kufuatia ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Nyashimo wilayani Busega mkoani Simiyu Januari 11 mwaka huu imeacha fundisho kubwa katika tasnia ya habari.
Tumekuwa tukipata maswaibu hayo kwa sababu tunakwenda kutekeleza majukumu yetu ya kawaida ya kikazi, lakini tunakatishwa maisha ama tunapata vilema kutokana na ajali. Niombe serikali kwa sababu bado kazi inaendelea kama jinsi ambavyo msemo wa kiserikali wa utendaji kazi. Tunahitaji sana sasa kupata usafiri wa uhakika.
Tukio hili linaenda kutupa makali ya kuongeza nguvu ya kuongea na viongozi hao, kuzungumza na kuwekea waandishi wa habari utaratibu ambao magari yao yatakuwa sawa na yale ya viongozi.
Marehemu Anthony Chuwa enzi za uhai wake aliwahi kufanya kazi na kampuni ya Sahara Media Group inayomiliki vituo vya Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa, na hadi mauti yanamkuta marehemu alikuwa akifanya kazi ya uandishi wa habari wa kujitegemea na ameacha mjane na watoto watano. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu. Amen. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.